Mimi ni katibu katika ofisi ya mbunge na yeye hakuweza kufika kama nilivyosema kwamba wako kwenye vikao, wameanza vikao vya kamati za bunge kwa ajili ya bunge itakayoanza tarehe 28 mwezi huu. Alitamani sana afike hapa kwa ajili ya shughuli hii. Kwa wanabuchosa naweza kusema kwamba ni bahati kubwa, maana imetuibulia vijana wetu ambao inakuwa ni taa kwenye jamii. Lakini mradi huu umeonyesha upana mkubwa wa kwamba kuna watu wameenda kuguswa na wanaweza sasa kujisimamia katika shughuli za maisha. Lakini Mheshimiwa mbunge anawatia moyo kwamba bado ufugaji wa kuku unaweza kuendelezwa, na katika kuunga mkono hilo anawaomba sana vikundi ambavyo vimewezeshwa na kupewa elimu ya mafunzo haya wakajiandae upya sasa kwa ajili ya shughuli ya ufugaji wa kuku. Mbunge wetu wa Buchosa tayari amekwisha leta mashine ya kutotolesha mayai, yuko pale Mpandwa. Tunafanya utaratibu, tunaandaa utaratibu wa kila nani sasa waanze kuitumia au itumikeje. Sasa kupitia mradi huu kwa watu ambao wamewezeshwa, nafikiri itakuwa ni bahati kwamba tuna watu wanaoelewa umuhimu wa shughuli ya kuku na utotoleshaji wanahitaji nini. Tunao mashine kubwa ambayo inaweza kutotolesha kwa mara moja mayai zaidi ya 1600.
Zinahudumia sio kwamba tunaacha kiroho, lakini pia kimwili, kama idara ya huduma za jamii inayoshika mambo ya elimu, afya na udiakonia, lakini tuna idara ya jinsia na maendeleo ya jamii ambayo inahusika na makundi maalum, ikiwepo kundi la watoto tunaliangalia kwa ukaribu sana. Tuna miradi tofauti tofauti, huu ukiwa ni mmojawapo wa kuhudumia watoto. Tumeona kwamba tunafanya kazi ambayo ni kazi inayoipasa kanisa kufanya, ni wajibu wetu. Mradi uwepo usiwepo, lazima tufanye tu. Kwa hiyo sisi tunaona tunatoa shukrani zetu kwa kutimiza wajibu wake.
Mradi wa USAID Kizazi Kipya ni mradi wa miaka 5 ambao ulianza mwaka 2016 na ukaisha mwaka huu 2021 mwezi Septemba. Kwa kanda ya Ziwa unafanya na mashirika 14, na kwa mkoa wa Mwanza KKKT Dayosisi ya Mashariki ya Ziwa Victoria inasimamia wilaya tatu, Buchosa ikiwa mojawapo, lakini pia pamoja na Sengerema na Kwimba. Ni mradi ambao unalenga kufikia watoto milioni 1 Tanzania wanaoishi katika mazingira magumu na yatima, ambao ugumu wao wa maisha na uyatima unatokana na virusi vya ukimwi, kwamba wao wameathirika wenyewe kama watoto, lakini pia walezi wao au wazazi wao wanaishi na maambukizi. Na huu mradi kwa wilaya hii ya Buchosa imeweza kufikia kaya 6795 ambazo zina watoto 23,203. Na mojawapo ya eneo ambalo mradi ulikuwa ukifanyia kazi pia ni eneo la uwezeshaji wa kiuchumi, ambapo mradi ulikuwa unahamasisha uundaji wa vikundi na wale walezi kujiunga kwenye vile vikundi vya kuweka na kukopa kwa ajili ya kujiwezesha na kujikwamua kiuchumi. Na mpaka kufikia leo wilaya ya Buchosa ina vikundi vya kuweka na kukopa 142 ambavyo viko hai.
Mnamo mwaka 2016 mradi wa USAID Kizazi Kipya ulianza rasmi nchini Tanzania. Utekelezaji katika wilaya ya Buchosa ulianza mwaka 2017. Katika kipindi cha utekelezaji wa mradi wilayani Buchosa, mradi umefanikiwa kufikia watoto takriban 23,203 na walezi 6,795 katika huduma mbalimbali za kimkakati.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.